Na kwingineko, viongozi wa muungano wa Azimio sasa wanamtaka Rais William Ruto kuwajibikia matukio yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya hapo jana. Viongozi hao wakiongozwa na Raila Odinga wameisuta serikali kwa kile wanachodai ni kufadhili vurugu zilizoshuhudiwa dhidi yao, wafuasi wao, pamoja na uvamizi na uharibifu wa mali ya familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mwanahabari wetu Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Sitasimama maovu ya
Baada ya vumbi kutulia kutokana na makabiliano yaliyoshuhudiwa siku ya Jumatatu, vinara wa Azimio walijitokeza kuwashutumu baadhi ya viongozi serikalini akiwemo naibu Rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kupanga na kutekeleza uvamizi na uharibifu wa mali katika shamba la Northlands City linalomilikiwa na familia ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Jana ambaye ninasikitisha ni majambazi kutolewa, wengine Kayole, wengine Nyeri, na kuletwa kuvamia shamba la rais mstaafu Bwana Uhuru Kenyatta, jamii ya Kenyatta. Wanakuja wanadai ati hiyo shamba ni yao.
Vinara wa Azimio wakishikilia kuwa mapambano yao ya amani yataendelea, wakidai serikali ilihusika na kufadhili fujo ili kuchochea wafuasi wao kuzua rabsha.
Tutazidi kufuata sheria, tutazidi kudumisha amani, lakini vile vile tunataka wale ambaye wanajaribu kutuchochea wakome, manake sisi hatutasimama mpaka tupate haki yetu.
Wakati huo huo, viongozi hao wameitaka jamii ya kimataifa kuvunja kimya kuhusiana na matukio ambayo yamekuwa yakishuhudiwa wakati wa maandamano yao.
Tunataka kukashifu marafiki wetu wa Kenya wa kigeni. Nchi za kigeni wamekaa kimya.
We note the overwhelming silence of our international friends.
We will remember not the words of our enemies, but the loud silence of our friends.
Baadaye vinara wa upinzani walizuru mtaa wa Kibra kwa kikao na jamii zilizozozana siku ya Jumatatu kabla ya kufululiza hadi Ruiru katika ardhi ya Northlands ya familia ya Kenyatta. Ben Kirui, Runinga ya Citizen,